فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, je, kama nimempa talaka moja mke wangu halafu sikumrudia mpaka idda yake ikamaliza, baadaye nikataka kumrudia, je, itafaa kumrudia? Jawabu ni kwamba ikiwa umempa talaka moja kama ulivyosema katika suala lako, kwa maana haikutanguliwa, ikiwa unakusudia kwamba talaka moja hiyo haikutanguliwa na talaka nyingine kabla yake, kwa maana hiyo ni talaka ya kwanza, basi unaweza kumrejea mkeo, lakini kwa sharti umuoe upya maadamu eda yake imeshamalizika. Mwanamke anarejeleka kwa kushuhudisha mashahidi wawili ikiwa yumo katika eda, lakini anapokuwa eda yake imemalizika, basi kumrejea kwake lazima kuwe kwa akdi ya ndoa mpya kwa masharti yake yote, kwa maana iwepo idhni ya walii na vile vile pawe na mahari mapya na pawe na mashahidi na akdi ifanywe hali ya kuwa mwanamke ameridhia, vinginevyo ndoa haitasihi. Kwa hiyo eda ya mwanamke inajulikana kwamba kama mwanamke ni mwenye kupata hedhi, basi ni hedhi tatu. Akishaoga hedhi ya tatu, eda yake inakuwa imemalizika. Ama akiwa mjamzito ni mpaka ajifungue mimba yake. Na kwa wale ambao hawapati tena hedhi au ni watoto wadogo bado hawajakuwa wanapata hedhi, ni miezi 3. Kwa hivyo ikiwa eda imemalizika baada ya talaka, mume hawezi kumrejea mke ila amuoe tena upya kwa masharti yote ya ndoa, na mwanamke ana khiari kumkubali na kumkataa, kwa maana yeye atakuwa ni mposaji kama waposaji wengine madamu eda imeshamalizika. Akitaka mwanamke ataolewa na yeye, hakutaka basi halazimishwi. Kwa hivyo atamuoa upya kama anataka kumrejea kwa masharti yote, ikiwemo ridha ya mwanamke, pamoja kama tulivyosema na idhni ya wali na mahari na akdi hiyo kushuhudiwa na mashahidi. Wallahu aalam. Kwa hiyo tutamalizia hapa kwa leo mpaka wiki ijayo insha Allah. Nasal Allah taala atujalie, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao wanasikiliza kauli na kufuata yaliyo mazuri kabisa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.